Mheshimu Bwana kwa mali zako. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Hapa kuna siri kubwa ndugu zangu, kuna siri kubwa. Tumheshimuje Mungu huyu? Maana ya kumheshimu Mungu ndio haya anasema, jambo la kwanza ni kule kumtumaini Mungu peke yake, usijitegemee mwenyewe kwa akili zako. Kumcha Mungu kwa kukataa mambo maovu. Kwa kifupi tunasema ni kuwa na hofu ya Mungu. Mche Mungu, mheshimu Mungu. Heshima ya Mungu inaanzia hapo. Tambua kwamba yeye ndiye muumbaji wako, yeye ndiye amekupa kila kitu ulicho nacho. Na kila wakati kwa jambo la Mungu liheshimu. Huwezi kumheshimu Mungu kwa mali yako kama kwanza humtegemei, humwamini na umtii. Huwezi. Lazima heshima ya Mungu ianze kwa kutambua yeye ni nani katika maisha yako, ana sehemu gani katika maisha yako. Ndipo hapo sasa unapoambiwa na utaona furaha. Ukishatambua Mungu ni nani, unatambua Mungu amekutendea mambo gani. Natambua kwamba vyote nilivyo navyo ni yeye amenipa. Ni yeye amenipa, sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili zangu mwenyewe. Hata akili basi ninazotumia Mungu amenipa. Ukitambua hiyo, utajikuta unapoambiwa kumheshimu Mungu, kumtolea mali zako, vipawa vyako, hutoi kwa kunung'unika, kwa kuwa unajua yeye ni Mungu. Kwa kuwa unajua vyote nilivyo navyo, kama sio yeye nitakuwa najidanganya, ni kazi bure. Sasa swali kubwa ndugu zangu, unatumiaje mali zako na vipawa vyako ambavyo Mungu amekupa kumheshimu? Nimesema moja ya ushuhuda ni kama unavyojitoa kujenga mahali pa Bwana, kumjengea Mungu hekalu kama hili, mahali ambapo Mungu atakutana na watu wake, na mahali ambapo ameahidi kwamba yeye hapa ndipo atakapowabarikia watu wake, atawasikiliza sala zake na maombi yao, na jina la Bwana litasifiwa mahali hapa, maombi yatafanyika mahali hapa, ibada itafanyika mahali hapa. Unapotoa kwa ajili ya kazi nzuri kama hii, ni sehemu ya kumheshimu Mungu.